Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukrani. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua sifa 4 za msemewa wa maneno haya ukirejelea muktadha wa dondoo hili, alama 4. Thibitisha kuwa msemaji wa maneno haya ana sababu nyingi za kushukuru, alama 12. Majibu. Muktadha. Msemaji ni Sara, msemewa ni Dina. Wako nyumbani kwa Sara. Ni baada ya Dina kusema kuwa wanawe Sara walikuwa wamemfaa sana na anawalinganisha na akiba isiyooza. Sifa za msemewa. Msemewa ni Dina na tumeambiwa turejelee muktadha wa dondoo hili, hivyo tutaangalia sifa za Dina katika muktadha wa nyumbani kwa Sara. Ni rafiki wa dhati, anaitika mwito wa kuja kumwauni Sara kupika. Ni mcha Mungu, anamkumbusha Sara kuwa Mungu hamwachi mja wake. Ni mshauri anayeliwaza pia, anamshauri Sara kuelewa kuwa dunia ni nyumba ya mitihani na awe mvumilivu. Ni mtani, anamtania Sara eti huenda atasafiri kwa ndege au meli kwa vile hakuwa amemtuma kumkatia tikiti. Thibitisha kuwa msemaji wa maneno haya ana sababu nyingi za kushukuru. Sara ana sababu nyingi za kushukuru. 1. Sara alipata watoto watatu baada ya kukosa kwa muda mrefu. Mwanawe Neema amefanikiwa kupata kazi. Mwanawe Neema aliokolewa kutoka kwa ajali mbaya na kulipiwa gharama na Msamaria mwema, yaani Bunju. Neema pamoja na Bunju wamewajengea akina Sara nyumba. Pia Sara amepelekwa hospitali yenye wataalamu na Neema. Mwanawe Neema ana gari lake na anamchukua kijijini kumpeleka mjini. Wanawe Sara, yaani Salome na Asna, walilipiwa karo na Neema. Mwanawe Salome alifuzu vizuri na kupata first class. Hilo pia ni jambo la kushukuru. Mwanawe Salome pia amepata ufadhili wa kusomea ng'ambo. Lingine ni kuwa Neema alikuwa amewanunulia jiko la gesi. Pia Sara amewaona wajukuu wake. Neema pia anaajiri wafanyikazi kumsaidia Sara. Tunaona pia mumewe Yona anabadilika na kuacha pombe. Na pia Sara anashukuru kwa sababu Yona amebadilika. Tunaona akiwaandalia kiamsha kinywa wanapofika wakiwa wamechoka. Kumbuka awali tulianza tamthilia Yona akitaka Sara apike, ilhali alikuwa mgonjwa. Hivyo basi Sara ana mengi ya kushukuru.